Mama Kidawa. Mama Kidawa. Hodi hodi hodi. Mama Kidawa.
Karibu. Karibu. Shikamoo.
Marahaba. Nimekuja Mama Kidawa. Ninachokuomba kama unaweza kumkanya mtoto wako, mkanye. Mambo ya kufuatilia maisha yangu mimi na mtoto wangu sitaki.
Amekufuatilia nini yani? Sijakuelewa.
Ananiambia mimi mchawi, anasababisha mpaka mwanangu anajifanyia ndio mumewe, anajifanyia ndio vipi. Hata wewe cheka tu, lakini ndio ninachokwambia. Anajifanyia ndio mumewe, anajifanyia ndio hivi. Anioni mimi mwanangu mbaya. Mpaka sasa hivi na mwanangu hatuna maelewano mazuri. Kwa sababu ya mwanao. Sasa ninachosema Mama Kidawa, mkanye mwanao. Sitaki matatizo ya mtaa, sitaki kabisa.
Hebu tulia basi. Meza mate kidogo.
Soma za mate bwana. Nikwambia kama huwezi kumkanya mwanao.
Kwa hiyo mimi siwezi kumkanya mwanangu, wewe ndio unaweza kumkanya.
Ndio maana nikaja, kama huwezi niachie.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Maana kama ulikuwa unaweza kumkanya, kwa nini ulirudi hapa?
Nyinyi hapa majirani, sisi hapa tumekuwa kama jamaa, sitaki Mama Kidawa.
Chekesha.
Aha, mnakuchekesha?
Sasa kwani mwanangu anakusingizia wewe kwamba sio mchawi? Kitongoji kizima hiki wanajua wewe bibi unaruka usiku. Kuna mtu asiyejua au unajihami nini wewe?
Tunaruka na wewe. Unaniambia mepa ilote tunaruka na wewe.
Aha, unaruka na mimi?
Si ndio unajuaje?
Nafsi yako inakwambia unachokifanya kitu gani? Hujui? Eh? Sasa huo mkwala unahusiana na nini hapa? Nenda kamkanye mwanao, mwambie akae mbali na mwanangu. Imetosha.
Sasa ndo nakwambia hivi, kama wewe unaniona mimi mchawi, kama wewe unaniona wewe hivi, manake mmeshatumana na mtoto wako. Umenielewa vizuri? Sasa ndo utakuja kushangaa. Kwa nini jiti lile la ubuyu likawa nene, mbegu yake ndogo duniani?
Hebu subiri kwanza, litatokea nini?
Lolote lile, si umtake kumkanya mwanao na huwezi?
Eti lolote lile litatokea, labda nikwambie tu. Yule mtoto tangu ametoka tumboni kwangu mimi analindwa na mizimu. Jaribu uone.
Nijaribu nione.
Jaribu.
Haya, sasa na yeye ninachokwambia ajaribu kwangu aone.
Sasa yeye ajaribu nini? Nakasha kwambia wewe mchawi, ajaribu nini?
Sema ni
Mwanao tayari anaye, si ndio? Na akakwambia wewe mchawi, na ni mchawi kweli, au unataka kumweka msukule mtoto wako? Mweke mwanao, mwanangu mimi usisubutu.
kwa heri.
Sasa utaona wewe mwenyewe ndio kitakukuta kitu. Labda nikwambie tu, tumeaga kutoka kwetu, umeelewa eh?
Hakini kuti na kama mmeaga ndio ninachokwambia, hamkwaniaga mimi.
Tom. Oya, vipi baba?
Pia fresh kama kawa.
Poa vipi? Kama kawa? Sema sawa.
Sawa.
Ndugu yangu wewe kwanza wewe jau sana.
Sawa.
Vipi?
Wacha tukae hapa.
Vipi baba, mbona umejifungia mlango ndani?
Amna mwanangu, si unajua niko nafanya mambo fulani mida hii.
Uko na umefungia chura nini?
Mwanangu niko nakorofisha, si unajua mida hii, mida mso. Kweli kabisa.
Ndugu yangu, naona tangu mmepiga mshindo ndugu zangu hamtaki hata kuonana na mimi bwana dalali msafi.
Babu, nadhani kuna hela pale. Yule mzee ameleta tamaa tu mwanangu, kaleta tamaa.
Bwana wewe ndugu yangu unaambia baba nyumba kaita tamaa, lakini nyinyi mkipiga mshindo wenu kuna na msela mtaki.
Ila nini mwanangu? Kuna mshindo lazima nikuunganishe mwanangu, kitu cha gorofa nimekabidhiwa. Sasa nakwambia.
Sikiliza sasa. Sawa, tuachane na hayo. Mimi bwana ndugu yangu nimetoka nilikotoka, lakini dhamira kubwa ya kufika hapa nyumbani ni kutaka kuzungumza na wewe.
Niambie ndugu.
Na kitu ambacho nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na familia yangu ama maisha yangu. Unajua hili swala bado linaniumiza sana kichwa ndugu yangu. Unajua Kidawa ananiambia maneno ambayo nashindwa kumuelewa kama mpenzi wangu. Anabaki kuniambia kwamba nyumbani pale kuna mambo ya kishirikina. Na ukiangalia mimi na hayo mambo ni tofauti. Alafu bora ingekuwa sasa kweli, lakini hata kwenye familia yetu hivyo vitu havipo. Kwa hiyo najaribu sana kuumiza akili, nawezaje kupata msaada? Na ndio maana nimeona mbona haya yanaweza kutibika nikutana na ndugu yangu.
Sikia mwanangu. Wewe unaitwa dalali msafi. Ila kuna vitu mwanangu wewe uko nyuma kishenzi, yani uko nyuma kishenzi.
Inafikia hatua inabidi ufunguke. Umeelewa? Babu alichokuambia Kidawa mule mule. Kumbuka kuna siku nishakwambiaga swala kama hili, nikakwambia mwanangu yule dogo tumchukue tumpeleke kwa mganga atapona. Kuna mambo yanaendelea huyajui. Umeelewa?
Sikia ndugu yangu Jay, wewe unajua kabisa mimi siamini vitu vya kishirikina mzee wangu. Mpaka nimetoka nimeenda South Africa ni kwa sababu hivyo vitu nilishavipinga. Sasa kila siku vikawa vinajirudia kwenye akili yangu, najikuta kabisa na kuwa sio binadamu sahihi.
Oya.
Ila mimi naona hizi zitakuwa ni kama vile slogan.
Babu yapo. Kumbuka mimi kuna ndugu yangu nilishakwambiaga walimfanyaga hivyo hivyo mwanangu. Watu wakasema kachukuliwa msukule, kachukua msukule. Nimempeleka mwanangu. Hajachukua raundi siku hizi. Sasa hivi mwalimu anaandika, anafundisha fresh ya darasani. Watu mpaka wanashangaa vipi? Kumbe watu wamempiga vitu.
Sawa. Kwa kuwa umeniambia na wewe, nitajaribu kulifanyia kazi.
Oya. Oya, ngoja kwanza mwanangu una kafanye mambo mwanangu. Sawa ulini nilikuwa namalizia ugali huu mwanangu.
Mambo gani she wangu? Sema sawa.
Sawa, subiri hapo hapo mwanangu.
Nasubiri mchele baba. Sema.
Tembele unakula.
Wewe boya nini matembele Samia nini? Wewe juzi umepewa, acha mambo yako wewe, acha ubaili wewe.
Safi za siku.
Poa, vipi? Bi mkubwa anasemaje?
Ajambo.
Bimoze.
Hawajambo.
Wako poa lakini.
Mm.
Da, sema shem.
Mm.
Njoo hapa tu njiani tukae tuzungumze jambo. Unajua nini? Kuna swala moja shemeji yangu anataka unisaidie kuhusu mshikaji wangu Nagwa.
Swala gani hilo?
Nadhani unajua matatizo ambayo yako pale nyumbani kwao. Kuhusu yule mdogo wake Koto. Unaelewa?
Ndio nafahamu.
Ndugu yangu nimejaribu sana kumshauri, yani nimemwambia bwana yule dogo tumpeleke sehemu anapona. Umeona? Na ile swala hakuna mtu asiyejua alifanya jambo lile. Kama ameanza kwa dogo yule pale Koto, basi anayefuata ni yeye. Sasa asipowahi tunamkosa Nagwa na mwenyewe utamkosa. Kwa mimi nikaona mimi nimeshamwambia ndugu yangu nini, anielewi. Nikasema nikutafute kama mtu wake wa karibu, alafu anakukubali kishenzi, najua chochote utakachoongea wewe lazima atakubali. Unaelewa?
Mimi nimekuelewa shemeji, na naelewa kila kitu kinachoendelea pale nyumbani. Kwa hiyo mimi nitajaribu kulifanyia kazi na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo usijali kwenye hilo.
Da, itakuwa bomba sana shemeji yangu.
Usijali.
Da, nakukubali wewe. Basi poa shemeji yako. Mimi kwa niwahi hapa kuna mtu ananipigia simu kishenzi nikammuaishia kipengele chake.
Poa baadaye.
Au vipi? Msalimie Bimoza. Ah, poa poa.
Sasa mbona unacheka?
Hamna, nakusikiliza.
Unajua baby, najikuta nakumisi sana. Yaani nikikaa nyumbani peke yangu nakuwa yaani sina amani. Natamani muda wote tuwe hivi.
Kidawa, unajua kwenye maisha kuna njia nyingi sana, lakini kuna njia ambayo unajitengeneza yenyewe na kuna njia ambayo inatengenezwa. Ila njia yangu mimi na wewe nimetengeneza mwenyewe. Kuna ndoto siku moja nilala nikaota kuna mti mkubwa, lakini ndani ya huo mti kuna tunda zuri sana. Na katika lile tunda kila mtu ambaye nilikuwa nikimwangalia nalitamani sana. Nilikaa nikavuta subira, lakini huwezi amini, nilikula nikashiba, na tunda hilo ni wewe mwenyewe.
Yaani wewe misemo yako. Hivi baby, nikuulize swali.
Bila shaka.
Wewe na Kija mpo vipi?
Kwa nini umeamua kuniuliza swali kama hilo?
Nimekuuliza tu. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ningesikia mko vipi.
Tumezaliwa baba mmoja, lakini kila mtu ana mama yake. Lakini pia mzee wetu alifariki na ajali, lakini akiwepo na mama yake. Kwa hiyo ilipelekea kuwa mpweke sana.
Hivyo nilijaribu kuongea na mama yangu pale nyumbani ili niweze kukaa na Kijo, na ndio maana namkuta Kijo yuko pale nyumbani muda wote. Na nampenda sana Kijo kuliko kitu chochote kile. Yes, tuachane na hayo. Kuna kitu pia nilikuwa nakwambia. Unajua siwezi kukaa peke yangu eh? Nahitaji sana uwepo wako. Na unajua bila wewe mimi siwezi kuwa Nagwa.
Usijali kuhusu hilo bebe, lakini nilikuwa naomba ufikirie kuhusu ile swala tuliloongea ili na mimi niweze kuwa sawa pamoja na familia yako.
Nimekuelewa Kidawa, nakupenda sana mchumba wangu.
Nakupenda pia.
Najikuta sioni. Na kazawadi fulani hivi. Nataka nikuoe, nimechoka kukaa mwenyewe.
Sawa.
Uwepo wako ndo kila kitu. Eh? I love you.
I love you.
Usijali, nitalifanyia kazi. Unajua ninavyokupenda, sitaki ukae mbali na mimi kabisa. Ah? Sema sawa.
Sawa. Mama, unajua mimi mwanao nimesoma sana, lakini kinachonishangaza ni kushindwa kujisimamia katika mwili wangu. Kuna hali ambayo inanitokea nashindwa kuielewa mama. Hebu naomba uniweke wazi, ni nguvu gani ambayo ipo katika mwili wangu ambayo mimi siielewi?
Babako alikuwa mtu mzima sana mwanangu, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni uzazi. Mamako nilikuwa sishiki ujauzito, ilipelekea mimi kunyanyasika sana, kuanzia bibi yako mpaka shangazi zako, nikawa naishi bila ya amani. Naomba Mungu anisamehe mwanangu. Nilithubutu kwenda kwa mganga kukutafuta wewe binti yangu. Nilienda na nikafanikiwa kupata ujauzito wako, lakini ujauzito ulikuwa na misukosuko, maajabu mengi. Mimi sikujali kwa sababu ilikuwa ndio tulizo la moyo wangu. Nilipata faraja pale tu niliposhika ujauzito wako binti yangu. Na nilipofanikiwa kujifungua. Ulikuwa mtoto wa ajabu tangu ukiwa mdogo mwanangu. Ulikuwa mtoto wa ajabu wewe, mpaka nikawa kuna muda naogopa, nasema huyu mtoto matokeo yake itakuja kuwa nini huko mbele, Arabi. Ndio maana namuomba Mungu msamaha, nisamehe mimi. Mwanangu, umetaka kujua? Umetaka kujua kwa nini una maajabu hayo? Umetaka kujua mwanangu kwa nini una nguvu za ajabu? Nguvu hizo umezipata kupitia mganga wa kienyeji. E Mungu wangu.
Asante kwa kuniweka wazi na kujielewa mimi ni nani. Pole sana mama kwa hiyo changamoto.
Asante, nakupenda sana mwanangu, ndio maana nakupigania. Nimepigana mpaka umepata elimu, tena elimu bora kabisa.
Nakupenda pia mama.
Nadhani umenielewa. Nenda, moto unaisha, kachukua sufuria huyu.